Nimeokoka. Yaani nimeokoka kabisa. Na ukitaka kuokoka kabisa lazima ukae chini umwombe Mungu msamaha. Soma Zaburi 51. Ni sala ya toba. Mimi nimeokoka kabisa.
Okay, nakuaje? This is Drama TV, mimi ni Tage Kevo TZ Mr. Content that's my name. Sio bana, make sure you subscribe all favorite update kupitia channel yako pendwa Drama TV Online. Today nipo na one of the best artists wa camp ambaye anamuita Wizzy Gang, Wizzy Manyoko. Ni moja kati ya surprise ambayo tumekuja kufanya kwa siku ya leo, na bana, kwa kuwa anaandaa tukio lake ambayo itakuwa ni tarehe 24 mwezi huu hapa Januari. Ni moja kati ya vitu ambavyo ni adimu sana kutokea hapo kutoka Nyarugusu kwa wasanii kuweza kuandaa na tukio la mapema mapema. Basi tujue wake kwamba hili tukio linalenga nini na ameliandaa kivipi na amejipangaje kuhusiana na mwaka 2026 kuhusiana na wimbo wake ama mziki wake ambao atakaofanya mwaka 2026. Usio bana, kuwa nami ni Tage Kevo, inakuwaje?
Kama kawa.
Kwema kabisa.
Mungu kwanza yani.
Inasemaje?
I got you sir.
Kweli kabisa.
Yeah.
Sema morning ya leo kwako imeamkaje mpaka sasa hivi?
Ah, mwanangu bwana, tukiendelea hivi tutafika hadi mwakani kabisa. Yani nimeamka vizuri. Vibe kama lote kama unavyoniona.
Kabisa.
Ya unyama sana.
Bana, hii pete wanaitaga aje ya?
Ah, mwanangu, acha mwanangu.
Yache. Ama ndio ile siso la matembo.
Ah, tuache. Hapa so hiyo mwanangu.
So lenyewe. So hilo hapo.
Yaani kama tuangalie ni kama hii hapa mlenga, umevaa mlenga.
Ni kama hii hapo.
Eh, lakini naangalia humu hamna hata kitu.
Hamna chochote, ni ya kawaida.
Eh. Yes ndio, yes ndio unawekaga vitu mwetu unafikiri ukivaa si hatuvagi vya hivyo sisi.
Sisi hatuwekagi.
Eh, si unajua si walokole.
Kabisa.
Eh, sema nini?
Okay.
Ah, Mungu kwanza tuishi.
Kabisa.
Eh,
Okay, tufanye bana, ndevu utakuja kuzitoa siku gani? Maana naona zimeshakuwa sana.
mwanangu kuzitoa hizi labda nirudi jela tena.
Ni ndoto. Kabisa.
Eh, ndo watatoa.
Unahitaji uwe kama nani?
Yaani nikirudi kule ndo wanatoa kwa sababu kule ukiwa nani uwe nani, sawa, lazima utasheviwa. Eh, lakini kwa sasa kuzitoa mwanangu, labda kupunguza.
Kabisa.
Yeah.
Na una uhakika kurudi kule ama ndo hautorudi tena?
Mwanangu kule pabaya sidhani labda labda sidhani kama naweza karudi kule.
Nadhani labda tena. Kabisa.
Yeah.
Bana, tumefunga mwaka na tumeanza mwaka. Labda kiupande wako unaona mwaka ulivyoanza umeanza matumaini gani ya kuambia kwamba mwaka huu 2026 ni wako?
Sema nini? Kila mwaka ni wa kwangu maana Mungu ndo ananipa.
Kabisa.
Eh, kama nimevuka, nimefika huu tena ni wa kwangu mimi.
Kweli.
Yeah. Kikubwa kwanza mimi nawaambia huu mwaka mimi nitafanya makubwa. Cha tatu tukutane Arena 11 Country. Kuna shughuli yangu ya kumshukuru Mungu. So party so show.
Shukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu tumevuka mwaka salama. Hii unyama kabisa. Ni kitu cha ajabu, wengine wanaweka mabare
Kabisa.
wanakuja kubomolewa. Wanaweka maukumbi sijui vingine wanakuja kubomolewa. Wanafanya vitu vingine wanakuja kubomolewa, lakini mimi nakuja kuona tu kuliko kubomolewa na vyote ni bora kwa tumshukuru Mungu. Tumuombe Mungu. 11 Country Arena kutawaka moto.
Kabisa.
Kadi zipo ni 5,000 yako tu.
Zipo. Kabisa.
Iwe uwe single 5,000, couple 5,000, sweti amna, mimi nawekea tu tuje mkuye kwa wingi tumshukuru Mungu.
Hamna chochote. 5,000. Okay.
Ila burudani itakuwepo. Yeah, unyama sana.
Kabisa uhakika. Bana, tufanye kwanza mwaka ndo tumeanza afu tumeanza na tukio kama hilo hapo ambayo itakuwa ni tarehe 24. Unajua ni moja kati ya vitu ambavyo ni adimu sana kuweza kutokea kwa mjini Nyarugusu kufuatana na mandhari ilivyo na pia matukio ya wasanii jinsi yanavyokuwa, wanakuwa wanategemea sana Valentine Day. Labda kiupande wako hichi kitu kimekaaje? Labda utapiga tarehe 24 afu tena Valentine Day tarehe 14 utapiga tena.
Amna, hii ni ya kwangu. Yaani ni ya kwangu peke yangu. Hii.
Kabisa.
Najua siku hiyo hapo, najua si mwezi wa pili tarehe 10 na ngapi ndo
Tarehe 14 Valentine Day.
ndo hiyo Valentine Day waga, hiyo Valentine Day waga nikakuku waga kaka mbuzi mimi sikajuagi. Ndo naona watu wote wanavaa tu madamu damu tu, si ndio inani rouge rouge.
Okay.
Eh, sema nini? Siku hiyo mwanangu itakuwa tu wapenda nao najua. Ila kwangu ni ya wote sana. Ya wote sana.
Kabisa.
Kama unamuamini, yani kama unamwamini Mungu kuya.
Kabisa.
Na kama una dhambi soma Zaburi 51. Sala ya toba mwanangu utasamehewa.
Kabisa. Ndio inasemaje? Maana tungetaka tuisikie. Unajua hapa tupo na Wakristo.
Soma kama una kitabu mwanangu, soma Zaburi 51.
Kabisa. Inaeleweka.
Ni sala ya toba tu. Mungu atakusaidia na atakusamehe makosa yani yote kabisa.
Kabisa.
Ila tukutane 11 Country Arena.
Ukweli yani.
Arena.
Na tuseme kiupande mwingine, ni mambo mangapi ambayo umeamua kuyabadilisha kwenye maisha yako baada ya kuingia mwaka 2026? Ambao umetuambia kwamba sijui Zaburi, sijui ni kutubu, sijui arena inakuja kwa sababu ya kuweza kumshukuru Mungu. Labda kiupande wako tuseme ndio umeokoka ama vipi?
Mwanangu Kipindi nimetoka jela nimekuja nimeokoka.
Kabisa.
Maana kuna vitu vingi ambavyo nimekuja nilipofika huko uraiani nimekuja kuviacha.
Kabisa.
Maana mimi sinaga tena mambo tena ya eti wanaosemaga.
Okay.
Siku hizi mwanangu mimi sinaga tena mtu ule mlionizoea zamani.
Kabisa.
Kwa sasa nishabadilika na Mungu kabisa. Hadi nikuonyesha hata tattoo.
Okay. Tumeshafuta.
Sasa hata tattoo.
Okay.
Hii hapa tattoo inaonyesha Mungu kwanza hii hapa.
Mungu kwa aise, mtu anasali huyo.
Mungu kwanza. Yani mimi namwamini Mungu sana.
Kabisa.
Yani Mungu kwanza.
Okay.
Yeah, kikubwa tu tumpende Mungu kwanza.
Kabisa.
Ndio anatunyoshia nani.
Moja kati kabisa.
Yeah.
Nakubali sana. Moja kati ya vitu ambavyo vimetushangaza ni hilo swala kusema kwamba eti umeokoka. Na vipi kuhusiana na mziki wako? Unatazamia vipi kuhusu kubadilisha ili mwaka huu hapa uje na style nyingine? Maana mwanetu Max Vocal style ambayo anaimba kwa sasa hivi na ile ambayo alizima nayo ni style mbili tofauti. Hata kiupande wako na jinsi ulivyoingia kwenye mwaka 2026, labda ni kitu gani ambacho umeamua ukibadilisha kwenye mziki wako? Maana tunaelewa wewe ni mtu ambaye yani unaongelea sana kwenye, unaimbia sana kwenye koo. Labda kiupande wako kwa sasa hivi hapa tukuzoe uwe rapa gani sasa?
Mwanangu mimi ndo rapa wa kwanza hapa kambini ambao anaimba kitofauti.
Naelewa.
Mimi naimba hip hop kwa Romeo.
Kabisa.
Unaona? Sema nini? Usinilinganishe na marapa wengine.
Kabisa.
So najua sana kama sana.
Okay.
Sawa, kila mtu na style yake. Ila mimi mwaka huu nitafanya hivi hivi naofanya mimi.
Kweli.
Na muziki utaenda tu. Sawa?
Kabisa.
Na siku nyingine usio unanilinganisha na maao.
Au wengine marapa nini?
So marapa au
Au kabisa.
unajua hao R&B hao.
Ah, okay.
Umesikia umesema nani sijui nini Max nani?
Max Vocal.
Yani please msio unanilinganisha na hao. Au kitu amefanya kile unakuja kunipa mimi rapa mzigo, hapana.
Kabisa. So hivyo.
Tafuta rapa kunilinganisha naye.
Sahihi kabisa.
Usinipe kama huu.
Kabisa.
Ni kama vile mafanikio. Eti lola bana wangu badili abina mingi ubi wafilia ole. Ni wenyewe wale.
Wenyewe wale.
Hujapata, ukipata na wewe utakuwa kama wao. Maana akili ya mtu ndio serikali ya mtu.
Inaeleweka kabisa.
Ndio kama hivyo bwana.
Kabisa.
Ndio kama hata kwenye idea ya muziki unakuta ngoma imeiti.
Okay.
Amekaa chini, amefikiria.
Amewaza
Hicho kitu wewe ulikuwa hujafikiriaga kwanza.
kabisa.
Kimetokea.
Okay.
Ndio nasemaga hivi, ukiona umetoboa kwenye muziki hapa kwetu sio dawa ndio bwana.
So dawa.
Ni akili kutumika.
Yaani ni akili kufikiria pia.
Na kuna vitu vingine tu vya misombo tu, vya bahati tu, unakuta tu umeamka zako na muru umeona studio na unaimba kama upendi, kumbe huko unatengeneza hit. Vipo. Unyama kabisa nakuelekeza.
Kabisa. Hata kiupande wako wewe tuseme umeweza kwenda kuachia goma lako wewe pamoja na Rich Kelo ambaye aliweza kupa shavu ambaye inaitwa Ngiala. Labda kiupande mwingine lile goma lilikuwa nafikiri lilikuwa la funga mwaka. Na kwa sasa hivi hapa ni moja kati ya vitu ambavyo tumekuja kuviona, yani ni vitu ambavyo vipo amazing sana kuweza kufanya kazi na wasanii ambao kidogo walikuwa tena wasikii kwenye game yetu sasa hivi. Labda kiupande wako unahisi Rich Kelo alianza na kauli gani ambayo ilikushawishi wewe kuweza kufanya naye?
Hapo kwa kunishawishi bado yani. Sema nini, Rich ni mtoto wangu. Na tukiachana na mtoto wangu tukienda kwenye muziki tunaheshimiana kwanza.
Kabisa.
Na msanii kama msanii akitaka collab na msanii mwenzake lazima muwajenge. Ila kwa Rich Kelo hata senti moja sijapewa na yani nisingependa hata anipe.
Kabisa.
Na hiyo ngoma mwanangu nikifikiri najua tulipostigi ilikuwa tarehe ngapi ile? 31 mwaka jana. Najua ilikuwa nani, ilikuwa Dimanche.
Ilikuwa ni siku ya tatu. Okay.
Yeah. Na kuna ngoma ambazo ziliposti, nasema video.
Video ya ilikuwa ndio hivyo ya.
Video kama ilikuwa tarehe ngapi ndio tuliposti. Najua siku hiyo Dimanche, najua kama ilikuwa samedi kama Dimanche najua. Kuna ngoma baadhi ya ngoma 4 zilipostiwa siku hiyo, lakini ngoma yake ya Rich Kelo imetembea vizuri.
Kabisa niliona.
Ilitembea vizuri tena channel mpya kama unavyoiona ile.
Kabisa.
Najua ishakuwa kama K3 point hivi, inaweza kuwa kama K4 hivi nikiangalia sasa hivi. Imetembea vizuri.
Kabisa.
Yeah, nasema nini? Ukipata nafasi ya kusupport, support tu kwa moyo huyo mmoja. Yeah.
Kabisa.
Ila akijua maana nini majukumu yako na akijua manufaa yako kwenye kazi yake, atakuja kushukuru siku moja.
Okay. Kabisa.
Ila sisi tuna shukrani moja tu, mtu akishakufa ndio anza kujifanya tu jamaa alikuwa mtu wa watu nini na nini.
Kabisa.
Hapana, fanya matukio yako bado mtu yupo hai bwana. Na Mungu atakubariki sana. Nakuelekeza kabisa kode mwanangu.
Kabisa.
Unyama sana.
Asante sana. Bana, mwaka tumeuanza. Labda kiupande wako ni moja kati ya watu ambao Tunaishi na collaboration nyingi sana tukikufikiria wewe. Labda kiupande wako tuseme baada ya ili tukio, maana jua hapo unaelekea kujenga collection nyingine ya mwaka 2026. Labda kiupande mwingine una mpango wa kuachia kazi vipi? Kazi ambayo itaishi mwanzo wa mwaka, itaishi katikati ya mwaka na kufunga mwaka pia, ama EP yoyote ile ambayo unaiandaa wewe?
Sasa nini? Mimi nawapa wiki hizi.
Mbili tu.
Wiki mbili na nusu naingia Bujumbura.
Kabisa.
Naenda kutengeneza kazi hizi mbili au moja.
Okay. Kabisa.
Yeah. Nikielekeza tu hiyo kazi kwa watu tarehe na mwezi naacha.
Unaacha hiyo.
Naachia tu kazi hizi mbili, collab ndio zitakuwa nyingi mwaka huu.
Mwaka huu au sio?
Yeah. Naachia tu kazi hizi mbili, collab ndio zitakuwa nyingi sana.
Za wewe mwenyewe, yani kazi mbili tu za wewe mwenyewe. Nakubali sana. Hata kiupande wako Wizzy kwa sasa hivi ni mtu ambaye anaishi na management, boss yote ama masupporter tu?
Mimi mwanangu nina supporter mmoja. Nina management zaidi ya wengi, lakini mmoja ndio anaonisupport mimi. Yeah, sema tu kwa sasa bwana, after sasa sio kama zamani, maana kuna mambo mengine yamechange.
Change sana.
So wasione kama nipo kimya eti ni kupenda kwangu, hapana. Tunaenda na muda wa manager. So unajua na wenyewe kula walali bwana. Ndio kama hivyo.
Tufanye kitu kingine, useme kwanza After All Brand kwa sasa hivi inaishi vipi, kwa sababu Anatoni moja kati ya watu ambao pia na wenyewe wamekuja kuachia kazi hapa, lakini nikihitaji kujua kwamba After All Brand bado inaendelea, ndo imebeba wao wasanii, na vipi kuhusiana na Dogo Saru pia kwenye After All Brand?
Saro yupo na mimi nipo.
Kweli.
Najua mwisho wa kuachia kazi mwaka jana tuliachiaga tu mwisho ilikuwa ngoma gani ya Trump.
Okay.
Ya sema hadi hivi hatujapandisha ngoma kwenye after.
Ni kweli.
Ndio maana nilikwambia hivi nakupa nani wiki hizi 2.5 hapa tunaingia Burundi.
Kabisa.
Kikubwa tu nipe macho mimi.
Sauti Okay.
Ah, jamaa. Sawa.
Na tuseme kiupande mwingine After All Brand kwa sasa hivi ina wasanii wangapi?
After bwana mimi nitakupa tena siku nyingine tukikutana.
Kabisa.
Yeah.
Na ndio utaniambia idadi ya wasanii.
Kwa ya.
Okay. Na tuseme kiupande mwingine kwa sasa hivi tuseme kwanza wapi kwanza uhakika watu ambao wanakusikiliza kuhusiana na issue nzima ya tarehe 24. 24 au 20
Anakuambia 20 hii Arena patawaka moto.
24. Kabisa. Kweli kabisa.
Nawaambia ukweli.
Au sio? Na vipi mtu kuhusu kupata aliko, labda anaweza kafanyaje ili kuweza kupata aliko?
Yeah. Mwanangu aliko nitafute mimi, nitafute Chris kakake ale ele.
Okay.
Utapata aliko. Yaani aliko mwanangu, kwenye aliko kuna namba.
Kabisa.
Utapata aliko vizuri.
Piga tu mwenyewe unapata kabisa yani.
Unyama tu mwanangu. Muda wote mwanangu. Boda zipo mwanangu, napelekewa.
Unapelekea 5,000.
Ni FE Le 24 Arena FAD.
Nielewa kabisa.
Wasiojua Arena ni pale waliogawa tunzo mwaka jana pale kwa Bonheur.
Tunaenda kufanya tukio letu.
Watoto wadogo hawaelewi, washamba hawaelewi, ila tu mkuye mtaona.
Haiwezi kaelewa. Kabisa.
Yeah.
Bwana, hapa ni Wizzy Gang anakuambia kwamba tarehe 24 pale Arena patakuwepo na tukio moja kali sana kuweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kutuvusha mwaka 2025 kuingia mwaka 2026. Ni moja kati ya vitu ambavyo ni amazing sana na wasanii kuweza kusema kwamba bana huyu mtu anaokoka au vipi, basi tunaenda kujua pale tujue kwamba ametuandalia nini na je ametuachia kwaya au vipi? Ni kwaya mzee.
Ah, sema nini? Mimi nisipomwabudu Mungu ila namwamini Mungu.
Kabisa.
Mimi siendagi kanisani lakini namwamini Mungu yupo. Yeah. Kikubwa mwanangu, chochote kitakachopatikana pale mwanangu ndio hicho hicho Mungu amependa. Yeah, naomba tu baraka ziwepo. Yeah.
Basi neno moja kwa mashabiki zako na mashabiki wa Drama TV today.
Na waonda mangasani yeta tama wana utaile. Yani shukuru sho chimbelele. Nikiwa naonda watu wose musapotine. Basapotine bwana tolombele. Papo teni webe metu zodingana. Tu ule tufike hadi kule wanaofika wengine.
Mbele kabisa.
Yaani wakuye na supporter nzuri. Tutafika tu. Nawapenda sana bwana. Yeah.
Bana, hapa ni Drama TV, mimi ni Kevo TZ, Mr. Content does my name. Behind the camera was best shooter anamuita Kani Boy, huyu hapa anamuita Drama Boy, au sio bwana? Nipe sikio lako na tuweze kumsikiliza mwanetu ambaye anamuita Wizzy Gang, au sio bwana? Tukutane for the next time for the next content. Ciao.